Pesa yako inatoka wapi?
Obinna, my friend. Eh? Ngoja nikwambie vitu tatu.
Okay. One.
Number one, usiniulize pesa yangu inatoka wapi,
Number two.
kwa sababu mimi nimehangaika ya kutosha.
Yeah.
Ukiniona hivi, my brother, hakuna kitu sijafanya hii dunia.
Umeua.
Sijaua mtu.
Umesema hakuna kitu
Naombaga Mungu nisiwahi fika mahali.
Okay.
That's why unaona niko kanisani wanasema natoa 20 million because nimefanya mambo mengi hii dunia.
Okay. Number two.
Nimefanya kazi ya makaa, nimefanya kazi ya matatu, nimefanya kazi ya matunda, nimefanya kazi ya nini, nimefanya kazi ya mashamba mpaka penye niko leo. Halafu unaniambia ati nisivai nguo inakaa hivi, nisivai viatu inakaa hivi, nisivai saa inakaa hivi. Wacha nikwambie Obinna, before uniulize maswali, mimi napenda vitu tatu. Vitu ngapi? Yenye napenda mimi. One, napenda viatu, napenda magari na napenda saa. It's up to you.
Okay. Lakini bado hujanijibu. That is fine.
Uliza, rudia swali.
Umesema nisikuulize pesa yako imetoka wapi? So nime move from hiyo. So nakuuliza 20 million.
My brother, acha nikujibu, acha nikujibu.
How do you manage to give?
Shh, acha nikujibu. Pesa yangu inatoka kwa biashara.
Okay.
Makosa umefanya kwanza leo, umekuja usiku.
Okay. Okay.
Ukuja mchana kwa hii compound peke yake. Niko na biashara kwa hii compound. So ulifanya makosa kuja usiku, ningekuonyesha ninafanya nini.
Okay.
Na nitakueleza ilianzia wapi na nimefikisha wapi.
Okay.
Uliza ingine endelee.
20 million unatoa kwa kanisa. How is that possible?
My brother, ni upumbavu ya hali ya juu sana kusema nilitoa 20 million.
Okay.
How can I give 20 million? From where? Mimi, Obinna, leo umekuwa rafiki yangu.
Okay.
Ukiniambia kesho uko na function kule kwenu, nimetafutwa na bishop, nimetafutwa na pastor, nimetafutwa na father. Kuna kazi tunatufanya ya kanisa, father wetu anataka gari, bishop wetu anataka tujenge kanisa, pastor wetu anataka tumjengee nyumba ya kuishi. Haimaanishi wewe ndio umetoa hiyo pesa kama Obinna. Sudi, nitafutie 300 na nitafutie watu marafiki wengine wawili wa 100 100, 20 20, wangapi? Wewe uko na marafiki zaidi ya 20. You want to tell me you're not going to raise 20 million? That 20 million they said, I give only 3 million shillings from my friends.
Okay.
Listen, Obinna, and let us be genuine and Kenyans.
Okay.
Tuache upuzi ya ujinga yenye tunajingisha. I raise from my friends, from my small enterprises businessmen, about 7 million shillings. Me myself, I raise about another 6 million or 7 million na marafiki yangu. The church, village church, they raise another 7 million. Tukafika hapo. But when I was counting, jameni, tumechanga pesa fulani. Moja, mbili, milioni 21. And then they say, Oscar Sudi, give out 20 million.
Okay. So hiyo 20 million haikuwa yako, ilikuwa mlikuwa mmeichanga collective.
Haikuwa 20 million, haikuwa yangu. Na unajua Obinna, I can tell you for free. Mimi nimechanga ya kutosha kwa makanisa sana. Through my friends. In fact, I was going to raise another 100 million, yeah, for my pastors and bishops for this county.
Huh?
Yes.
Na nilikuwa na marafiki from Dubai, from where, nilikuwa nimepanga yani ile, yes, ile ninakuja kuambia Obinna, wewe ni mwanabiashara, my brother, Mungu amekusaidia, give me 5 million.
Muchange 100 million.
Naenda kwa mwingine naambia, give me 7 million. So because of what happened, eh?
I want your friends. Okay.
So let us stop that thing for quite some time.
Okay.
Yeah. Lakini haimaanishi ati mimi nilitoa 20 million from Sudi accounts kuchanga kwa kanisa.
Okay.
No, that was a lie. Na hiyo ndio ilikuwa hiyo namna walikuwa wamepanga yote kupindua serikali. Oh, unajua Sudi ni rafiki ya rais, alifanya hivi. Unajua Murkomen alifanya hivi. Ichung'wah alifanya hivi. Ule mtu wangu wa Molo, my friend, no.
Haya.
Kanga.
Ah.
Unajua Nuru Okanga, na unitafutie namba yako unitumanishie.
Nakupea.
Nuru Okanga ni mtu mzuri, ni ile tu ni primitive na anatumika vibaya. Yani is a good guy. Na niliona anasema bado anaoga kwa nyumba,
Kanyaga shingo bado anapumua.
anaoga bado anaoga kwa nyumba ya nje kwa plot.
Kwa plot.
Ambia nitafute, nitampanga panga kidogo. Hata kwa hiyo kampuni ya cabbage, hata kama sio mimi, nitatafuta mtu wa kumwandika.
Hata kwa kampuni ya takataka.
Nitatafuta mtu wa kampuni ya cabbage moja yenye najua hapo, ampe kazi, asioge nje tena.
Kwa kampuni ya takataka.
Polisi walimchukua kama ako kwa bafu nje.
Next time Nuru utachukuliwa kwa bafu ya ndani.
Na ni mtu mzuri.
Yeah.
By the way, Nuru Okanga, nani alinikosea, the other guy anaitwa nani? Ule mwingine anaitwa nani mwenye anateteanga Faruk hapo, anasema Faruk alimlipia school fees.
Kuna Kimbikimbi, kuna Nuru Okanga, kuna mjukuu.
Kimbi Kimbi. In fact, I called Kimbi Kimbi nikamuuliza, send me Nuru Okanga number. Kwa sababu Nuru Okanga is a good man. Ako na mashida kama yangu, hakusoma, ako na maneno hapo, maneno mengi hapo, lakini is a good man. Lakini sasa shida yake anatumika vibaya.
Birds of a feather flock together.
You know, when you paid, when you say somebody paid 350 million per month.
Yeah.
Wewe unaelewa maneno?
Hata mimi alinishtua. Nasema huyu ni bosi. Sema takataka inalipa 350 million per month kwa takataka tu.
350 million per Wow. Anyway, nitafutie, ni mtu mzuri.
Haya.
Nitamtafuta na atakuwa mtu yangu.
Wacha nimpigie saizi.
Mpigie.
Wacha nimpigie saizi umsalimie.
Kama ako on. Niambia ni mtu yangu. Nuru Okanga ni mtu mzuri.
Tuone kama ako wawe, kama anaona live. Nuru, kama unaona live shika simu.